Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo wapenzi wangu wa Asha Yummy tutapika pancake. Simple pancake ni rahisi sana, pancake ya ndizi. Tutachukua mayai mawili, tutatia katika blender kama unavyoona hapo. Alafu tutamenya ndizi moja, tutaikatakata, tutatia katika blender kama hivyo, kama unavyoona. Halafu utatia sukari robo kikombe, utayayusha siagi nusu kikombe, utaweka kama hivyo, haijalishi hata kama itakuwa ya moto moto. Halafu utachukua vanilla kijiko 1 cha chakula utaweka hapo. Halafu utaenda kuviblend kama hivyo mchanganyiko wako wote na ile ndizi ipate kulainika. Ukimaliza hapo, utachukua unga wa ngano kikombe 1, baking powder utachukua nusu kijiko, halafu utauchekecha vizuri kama hivyo. Halafu utachukua vile vitu vyako vyote ambavyo umesaga katika blender, utamixi humo, utachanganya vizuri kama hivyo. Ni simple kabisa kupika na halafu ni tamu sana hizi pancake kwa sababu ya ndizi. Si unajua tena ndizi inakuwa na taste nzuri sana. Kwa utachanganya vizuri, halafu utachukua maziwa vijiko 4 mpaka 5 utaweka ama robo kikombe. Utachanganya kidogo kidogo kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo. Utamixi mpaka urojo wako uwe unakaa sawa kama hivyo utakavyoona mimi nafanya hapo. Lakini kama unataka kufanya nyingi, ina maana utaongeza vipimo mara mbili ya hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona tayari hapo mimi nimechanganya vizuri, nimechukua pani yangu, nimeweka jikoni, halafu nimechukua bata ile siagi, nimebrush brush vizuri kwenye hiyo pani yangu. Halafu nitachukua sasa ule mchanganyiko wangu, nitaweka kijiko kimoja kimoja hapo. Unaweza kufanya kwa kutumia kikombe ama kwa kutumia kijiko kama hivyo. Na moto wake utaweka moto mdogo mdogo kama unavyoona hapo mimi nafanya mpaka itakapokuwa mapovu yote yamekauka na imetoa toa tundu kama hivyo. Na moto mdogo mdogo, ukiweka moto mdogo inakuwa haiwezi kuungua kama utakavyoona ya kwangu itakavyokuwa. Simple, ni rahisi kupika, halafu hizi ni tamu sana, na unaweza ukamka asubuhi ukafanya hivyo au ukazifanya za jioni. Basi utazipindua upande wa pili baada ya kuiva upande wa juu. Kama unavyoona mashallah rangi yake na jinsi zinavyoiva vizuri. Nitakuonyesheni ya pili vile vile nitakavyoipika. Tena utaendelea kutia mafuta kidogo, ama utachukua bata, halafu utachukua tena kijiko kingine kimoja utaweka kama hivyo. Umeona eh? Ukiweka wewe iache kama ilivyo, ni kama vile mtu anayepika mikate ya maji, lakini mikate ya maji ukipika na maana unaweza ukasambaza kijiko. Hii pancake unaiacha hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweka moto mdogo mdogo kama unavyoona jinsi inavyotakiwa kuiva. Alafu utaivisha, utageuza upande wa pili kama hivyo. Ni simple kabisa jinsi ya kupika hizi pancake. Alafu ni rahisi sana na watoto wanazipenda na ni tamu sana. Asikwambie mtu ukiitia ndizi ndio inazidi kuwa tamu. Alafu na ile vanilla, sukari kidogo, basi hizo hapo ziko tayari mashallah. Yangu mimi nimetia asali. Unaweza ukala kwa asali kama utapenda, na kama unavyoiona. Asanteni sana, msiache kusubscribe pamoja na kulike na kushare na marafiki zenu. Shukrani wapenzi.